Bana Sarafina, sasa hivi inabidi tuanze na Lovers Star Search. Yaani tunatafuta mpenzi wa kufunga naye mwaka.
Ehe, hiyo nayo nzuri na mimi nitakuwepo kwenye hiyo nani.
Wiki kadhaa tu zimepita, inaonekana usingo ni mgumu sana kwa mtu ambaye umezoea kuwa kwenye mahusiano eh? Kuna changamoto sana eh?
I've never been there, lakini nafikiri ya.
You never been there kivipi? Hujawahi kuwa single, hujawahi kuwa nini? Au hujawahi kuwa kwenye mahusiano?
Sijawahi kuwa kwenye mahusiano afu nikawa single.
Kwa hiyo hujawahi kuwa kwenye mahusiano au toka uanze mahusiano yako mpaka leo hii yako fresh?
It's not about me. Twende tukamzungumzie tunayemzungumzia. Mambo haya.
Bana, Harmonize yuko tayari kuzigawa zile gari ambazo alikuwa amewanunulia wasanii wake wa zamani, japo zipo kwenye maturubai, lakini sisi tunazijua.
Umezigundua?
Nimezigundua si Crown bana. Zile gari ambazo za inaonekana ni ANJELLA, Chidi na Chidi na Country Boy.
Liki umbea. ANJELLA, Chidi na KILLY.
Chidi na Ki wanatumia gari moja kitu kama hicho. Na Country Boy.
Hizo si za ndani sana rafiki yangu.
Jamani.
Mistaki.
Otaki. Kwa hiyo ameweka posti kupitia Insta story yake, anasema kwamba ikiwa atakupatia gari moja uko tayari kumuita baby, yani it means kwamba mwaka ujao, yani it means anataka kumpa mtu gari hapa ili aingie kwenye mahusiano.
Kwenye mwaka ujao. Hivi ni nani mtandaoni anamtakataka sana Harmonize? Amelowa na mvua.
Amelowa. Amelowa.
Je, ukipewa gari dada utakubali kumuita baby?
Uko tayari kumuita baby Harmonize uingie naye kwenye mahusiano au asikupe chochote, wewe chochote tu atakachokisema kwako ni sawa na nafsi yako itapona?
Makasema maana yeye kasema anaweza kafika tu pale, yani akipigiwa simu bana mimi na kama hatajamaliza kusema ana shida gani, yuko pale na begi lake ni wowe.
Ni wowe.
Mimi niko tayari.
Sofia Milola alikuwa amesema hivyo. Lakini pia Harmonize juzi alisema kwamba nashindwa kuelewa sasa hivi, am I getting handsome or am I getting rich?
Handsome?
Yaani kwamba napata fedha au nakuwa handsome?
Yeah. Au nakuwa handsome. Mbona kama wadada wananipenda sana?
Mbona kama wanawake wananipenda sana kwa sasa hivi?
Unahisi ni ananukia bana. Wanawake wanapenda wanaume wanaonukia vizuri.
Ya, mimi sina comment.
Trust me. No, nakwambia kwa sababu Harmonize amenunua a bunch of perfumes.
Sema ni hata mimi siwezi kubisha. Sasa nibishe kwa mwanamke? Ngoja mimi nibishe kwa mwanamke.
Mimi sasa ndo nakwambia, nisikize mimi uone kama ongea, tunaweza tukaongea wote, tukabishana kwa hoja.
Sawa, ongea wewe, mimi hainihusu wewe. Haya, ongea.
Oya, akanunua perfume nyingi yule na anazidi kununua. So ananukia vizuri.
Sasa akipita ananukia kama jini.
Ananukia kama duka la perfume rafiki yangu.
Duka hiyo,
Ya, ananukia harufu haieleweki. Ni nini hiki?
Do.
Uzuri ukizidi unachanganya ujue. Harufu nzuri ikizidi inachanganya. Sasa amesahau kuweka hapo. Je, nakuwa handsome, nakuwa tajiri au nanukia vizuri?
Haijajulikana bado. Kupitia Instagram account yake Harmonize ameposti picha ya magari matatu na hizi ni crown hizi, na kuandika kwamba will you call me baby if I give to you one of this new year?
Yes, I will. Not me. Na sema mimi.
Ndo mnakubaliaga vipi?
Ah, excuse you.
Excuse me.
Excuse you. Nah, I can't.
Kuna lolote wewe kwamba ndo nini haiwezekani au usitaki stress?
We, Harmonize. We, hebu jiheshimu kwanza. Mimi nina mahusiano yangu.
Huyu dada si juzi umesema una mahusiano, juzi tu hapo tumeongea. Internet never lie.
Wewe, nina mahusiano mapya.
My friend, internet never lie, never lie.
Mahusiano ya mwezi wa 12 sio ya kweli. Yana namna mtu anatafuta beneficial.
Okay. Sasa
Amna bana, Harmonize bana akomae tu kumtafuta mwanamke wake huko kwao Tandahimba. Hey, au?
Au arudi kwa mzungu.
Ah, no, aende Tandahimba, arudi naye hapo.
Aende kwa wazungu. Wewe unaweza kutoka kijijini sasa hivi ukafika naye mjini watu umembadilisha, amependeza, amefanya nini, utakuja kuibia, afu ndio inauma hiyo. Bora hata umkute ashajitengeneza mwenyewe.
Ah.
Bora amehangaika huko mkatulia mkafanya vitu vingine.
Basi aombe msamaha, ampe zote tatu hizo crown.
Wote ye. Sasa mapenzi au sako sasa hivi?
Eti ye. Sakose.
Haya yatakuwa sio mapenzi, yatakuwa ni sakos ndugu yangu.
Una akili.
Kama ndio hivyo.
Amna, tunawekeza in love, we in love we trust. So let's do things for love.
Hivi wewe unahisi mpenzi wako anapokupatia kitu cha thamani ndio kinaweza kuwa kipimo cha mapenzi yako kwako?
No, unajua no.
Mapenzi yake kwake?
Yaani unajua mapenzi ni hisia. So mtu anachokihisi kama kitakuweka wewe uwe sawa, atakupatia. Na uzuri ni kwamba watu wengine hutamani kukupatia hata dunia nzima, lakini hawana uwezo nayo. Mapenzi ni hisia bro. Hivyo vingine ni udambwi udambwi tu.
Jinsi gani mimi nahisi nikiwa na wewe na jinsi gani wewe unahisi ukiwa na mimi. Ndio maana unaonaga kuna watu wengine wanaweza kuachana hata hawajakoseana chochote. Kwa sababu mapenzi ni hisia. Kuna mtu anaweza kaka Yes, kuna mtu anaweza kaa amekaa hivi akahisi kwamba wewe na yeye hamwezi kufika mbali.
Kwa hisia zinakuwa zimeisha.
Akakuacha for no reason, lakini ni kwa sababu hisia zake zina
Reason iko tayari, siamwezi kufika mbali.
No, anahisi.
Ndio reason hiyo sasa.
Hakuna kitu chochote ambacho umemfanyia.
Tayari ndio ishakuwa reason hiyo.
Okay, so basi kubaliana na mimi, mapenzi ni hisia. Otile Brown ana ngoma yake moja anaimba mapenzi hisia. Oh, wait, mimi sijui kuimba ila mapenzi hisia.
Okay.
Harmonize anahisi mapenzi ni kumpa mtu vitu expensive.
Labda ndio maana alitoa range labda.
Yes, ndo maana anatangaza gari tena.
Na ilifanya kazi. Kama ilifanya kazi acha itumie hiyo mbinu.
Are you sure?
Wengine sisi apeche ya lolo. Sasa baada ya vitu ndio tukaona mtu amerudi kwani
Gawa gari yako bro.
ndio gari yangu gari yenyewe moja. Ukoo mzima ndio ukoo mzima unakuta ndio umefanikiwa kupata gari wewe, alafu tena umpe mtu gari magari. Of course unampa mtu, kumpa mpenzi wako kitu is not a big deal.
Yeah.
Ni kitu cha kawaida na inaonyesha jinsi gani ambavyo unamjali. Kumpa mtu, kushare na mwenzako, kama mwenzako anakupa na wewe unampa, ni mwendo kupeana mwanzo mwisho.
Ndio maana Amber Lulu alikuja kutuambia kanipa yote shemeji yenu, kanipa burudani yote, kanipa nini burudani. So mapenzi ni hisia, usipindishe hapo. Lakini pia hisia za Harmonize zinampelekea kuamini kwamba mapenzi, ili mwanamke akupende aone unamjali, mpe vitu expensive.
Kiuhalisia huo ndio ukweli. Bila maokoto watu hawapendi. Utapendwa bila maokoto kwa muda, ila mtu akichoka na kutema. Mwisho wa siku maokoto ni kitu muhimu kuliko kitu chochote kile unavyofikiria wewe.
Kwa hiyo hilo nalo okoto.
Tuzunguke wewe mapenzi, tufanye nini? Maokoto, hela.
Okoto ni ukifanya kazi.
Hela, hela, hela mama.
Ukifanya kazi kile unachopata ndo okoto.
Mwanamke atakuvumilia tu, by that time hauko sawa, lakini muda unavyozidi kwenda mapenzi yanapungua. Ni nature. Huwezi mwanamke, mwanaume, sikiliza, mwanamke sio provider, mwanaume ndiye provider.
Mapenzi ni hisia, sio maokoto.
Kama hauwezi kuprovide kwa mpenzi wako, basi atakuvumilia, atafika sehemu atakuacha.
Point of correction, mapenzi sio maokoto Ricky. Ni hisia.
Mapenzi ni maokoto ni kama vile unasema kwamba yani yananogesha mapenzi kwa asilimia, yani yana play nafasi kubwa.
Lakini sio mapenzi.
Wewe ukiwa na maokoto mtu anakuvumilia.
Mimi ni mwanamke ninayebishana na wewe hapa.
Ukiwa na maokoto wewe mwenyewe unampiga mzinga hapa shemeji yangu muda wote unaamika wewe.
Uliona lini? Anyways, Harmonize anataka kumpatia gari.
Gari.
Gari. Maana hilo ni ghali. Gari ni range.
Range ndo gari.
Hilo ni ghali. Hii ni mpya sasa. So anataka kumpatia gari mpenzi, mtu yoyote ambaye yuko tayari kumuita babe.
Bana, kwa wanawake wote ambao wanaitazama Rick Media, niambie wewe, mpenzi wako akikupa kitu cha thamani kama gari na vitu vingine ni kipimo tosha cha mahusiano au mapenzi ya kweli, au ndio kulaghaiana huko tunaita?
Mwaka ujao. Hiyo Love Clinic sasa.
Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.